Aliposimama hapo akasema kwa Kimasai, "Hey, watu wangu we, wanyama tumeishi msituni miaka mingi, mumewahi ona mnyama yenye manyoya inazaa mnyama yenye mabawa?" Kila mnyama akasema, kila mmoja akapata nguvu, maana imesemekana ukweli. Hakuna, hatujawahi ona tangia tuzaliwe. Tangia muanze kuishi, mumewahi kuona mnyama yenye mabawa imezaa yenye manyoya? Hakuna, hatujawahi. Watoto, na katikati ya simba na mbuni, nani ako na manyoya? Ni simba. Na mwenye mabawa ni mbuni. Kwa hivyo sasa watoto hawa ni wa mabawa ama ni wa manyoya? Ni wa manyoya. Watoto ni wa nani? Ni wa mbuni. Simba akajaribu kuruka, akaingia shimo, lakini amefanya maamuzi. Amefanya nini? Amefanya nini? Amefanya maamuzi. Hiyo ndio maamuzi lazima ufanye ukikuja kwa Yesu. Unaamua kuacha shetani, unaingia na miguu yako yote. Mambo ya kuvaa miniskirt wacha wapi? Kwa ile klabu ulikuwa. Mambo ya kuvaa trouser inaonyesha nguo yako ya ndani, ukiinama hapa tunaona, wachana wapi? Mambo ya kuvaa nguo ambayo inaonyesha onyesha mambo ambayo hatutaki sisi kuona maziwa yako, wacha wapi? Kuja hapa ukija kuabudu nani? Hiyo ndio hawataki kusikia kanisa la leo. Kanisa ya leo wanataka kusikia tutingize katika katika. Juzi nimeona kwa mtandao prophet na prophetess wana dance kabisa kwa kama ile zamani ya club hivi hivi kabisa. Tumenyamaza tu, waombezi wako kwa kanisa tumenyamaza. Hata wengine wetu tunaangalia. Hata huwezi kemea. Inapita unarudisha tena nyuma uangalie vizuri. Hiyo ni demon. Haleluya. Hiyo ni nini? Hiyo ni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa hii kizazi cha leo kanisa inaanguka kwa sababu ya kutokuambiwa ukweli. Ukiambiwa ukweli inachoma, lakini kidonda inapona na unasoma. Wakati mzee shetani alipojaribu kukuchokoza akakuumiza mguu, ukienda kwa daktari anaishika ile mguu, wewe unasikia kama utapiga kofi juu ni uchungu, lakini anakuambia itabidi ungojee inawekwa injection. Ndio maana leo ukatembea huko pamoja na sisi. Kama ungeiogopa haungekuwa na sisi, bado ungekuwa nyumbani. Haleluya! Pigia Yesu wetu makofi. Kwa hivyo mimi naitangwa msema ukweli, na usifikiriange nakuambia we peke yako. Saa ingine kwa hapa kwa madhabahu Mungu ananiambia wadi natoka tu pa, wacha hii, wacheni hii, wacheni hii. Na mimi nikienda nyumbani, si hata mimi hiyo niko. Hata mimi inanikata nikienda nikikaa nasikia na leo ile nilisema pale kanisani, hata Israel ameniangalia anajua, kwa hiyo niko ndani. Kwa hivyo ninasema nitafanya nini nitoke ndani ya hiyo? Nang'ang'ana mbinu ya kutoka. Sema amina. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo hanipendi, lakini mtameza, mupende, musipende. Amen. Basi karibisha.